Crazy Rocket now available on PMBet.
Mchezo umemalizika, unaweza ukatupa kwanza maoni yako ya namna mchezo ulivyo?
Na tulitegemea, hatukutegemea hichi ambacho tumekipata. Tulijiandaa kuja kupata matokeo, lakini nadhani kila mtu ameona mchezo ulivyoenda. Wachezaji walijaribu kuingia katika rhythm, lakini ni mambo ya ni vitu ambavyo hatuwezi kuvielezea kwa uwazi kwamba nini kilitokea mpaka tukashindwa kucheza katika rhythm, lakini vitu ambavyo vipo nje ya uwezo wetu, lakini tulijitahidi pale tunapoweza kurudisha timu pamoja. Bahati mbaya makosa ya kibinadamu kama ulivyoona golikipa wetu mwishoni, ni vitu vya makosa madogo madogo ya kimchezo yalitokea, yamesababisha hao kuweza kupata ushindi, lakini tulikuwa tunaamini tunaweza kupata chochote katika mechi ya leo.
Kulikuwa kuna nafasi yoyote ya uzoefu kwenye mchezo huu, kwa maana ya kwamba namna ambavyo matokeo yameamuliwa baina yenu ninyi na Yanga Princess?
Nafasi ya uzoefu ipo tena kubwa sana. Ukiangalia tumecheza na timu kongwe na kubwa katika nchi hii. Timu yetu sisi ni changa, afu ina wachezaji pia wachanga. Tulikuwa tunategemea ili linaweza likatokea, na ndio maana tunaona muda mwingi tulikuwa tunaweza kuongea, kuwapush watoto wasogee. Tulikuwa tunategemea hili litatokea tu kwa sababu ya uzoefu.
Hapo hapo kwenye uzoefu mwalimu, mpo na mchezaji mkongwe kama Gaucho na amewasaidia kupata mabao yote mawili. Kama uzoefu unamata, manake mmejipanga kuongeza wazoefu zaidi kwenye dirisha hili.
Hapana, hapana, hii ni project, nadhani hii ni project, na ndio maana umeona tuna vijana wachanga. Watajifunza kupitia watu tuliokuwa nao. Kama inawezekanika hiyo kuongeza wachezaji wengine, basi hilo itakuwa ni swala la kiufundi zaidi.
Kocha, huu ni mchezo wa pili mnapoteza, unahisi kitu gani mwalimu amezingatia kama nyinyi wachanga?
Bado hii ni ligi, ni marathon, nadhani bado tuna nafasi. Hatuwezi kusema tumepoteza, bado tuna nafasi. Kiangalia wachezaji wanakuja, sio kwamba tumecheza vibaya sana kusema kwamba itatuvunja moyo walimu, hapana. Tunaamini sisi tunaweza kufanya lolote na tunaamini katika hilo pia. Tunaamini wachezaji wetu wana uwezo mkubwa sana. Ni kama nilivyokuambia, tumecheza na timu kubwa sana kwetu, yani imetukaba kwa vitu vingi sana, lakini tulikuwa tunaamini pia tunaweza kufanya kitu chochote kwao. Wao wenyewe nadhani watakuwa wameshangaa kwa mechi tuliowapa hii.
Asante mwalimu.
Sisi kwa sisi tumejua wapi pa kufanyia kazi, tumejua, tunashukuru tumecheza na timu kubwa, kwa hiyo tunaamini kipimo tulichokipata sisi kinaweza kutusaidia katika mechi ambazo zinakuja mbele yetu.